Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bado tupo darasa la nane, sehemu ya tatu ya mazoezi. Zoezi la tatu nasema iqra almithal alatiya thumma hawil aljumal alatiya mithla, maana soma mifano hii ifuatayo na ufanyie kazi hizi sentensi zifuatazo kama vile kwenye huu mfano ambao umepewa. Sasa mfano amekuonyesha kwamba hadha kitabun, hiki ni kitabu, kisha akajibu huku hadha alkitabu li Muhammadin, hiki ni kitabu cha Muhammad. Kwa hiyo swali la kwanza akatuambia hadha tabibun, huyu ni daktari. Kisha akaweka alama ya kujaza akasema minal hindi, sawa, kutokea India. Hapa tutasema hadha tabibu minal hindi, tutaweka alif na lamu hapa. Hadha tabibu minal hindi, daktari huyu ametokea India. Hadhihi sayarat, hili ni gari. Hadhihi sayaratu lilmudiri, hili ni gari la meneja. Kwa tutaweka na alif na lam, kwa tutaweka alif na lam. Dhalika walad, yule ni mvulana. Dhalika alwaladu ibnul mudarrisi, mvulana yule ni mtoto wa mwalimu. Tilka saatu, ili ni saa. Tilka saatu min Suwisra, saa ile ni ya Uswizi au imetokea Uswizi. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha albaitu lilmuhandisi, nyumba hii ni ya mhandisi au ya injinia. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha alqalamu liabbasin, kalamu hii ni ya Abbas. Dhalika rajulun, huyu ni mwanaume. Dhalika rajulu muadhin, mwanaume huyu ni muadhini. Hadhihi baydhatun, hili ni yai. Hadhihi albaydhatu kabiratun, yai hili ni kubwa. Hadha mindilun, hiki ni kitambaa. Hadha almindilu wasikhun, kitambaa hiki ni kichafu. Hadhihi haqibatun, huu ni mkoba au begi. Hadhihi alhaqibatu lilmudarrisi, begi hili ni la mwalimu. Kwa hiyo zoezi hilo utalifanya kama hivyo. Kija zoezi la nne kama kule juu, ila hapa mfano wake ni huu. Kisha utafanya haya maswali ya chini kama vile kwenye mfano. Mfano wake akaanza kusema liman hadha alkitab, ni kitabu cha nani hiki? Kisha akajibu hadha alkitabu li Muhammad, kitabu hiki ni cha Muhammad. Kwa hiyo ndo sawa sawa hapa umepewa picha ya kalamu, picha ya ufunguo. Maana huku kaanza na swali liman hadha alqalam, ni kalamu ya nani hii? Kisha utajibu ukawekewa na jina hapa, hadha alqalamu liabbasin, kalamu hii ni ya Abbas. Kwa hiyo kitu ambacho kinabadilika ni sehemu ndogo tu. Liman hadha alqalam, hapa alqalam, hadha alqalamu, hapa kalam, hadha alqalamu liabbasin. Natumai mnaweza kuandika, sababu tayari tushafanya mazoezi mengi ya kuandika, nimeandika sana Kiarabu, kwa hiyo natumai mnaweza kuandika. Huu ni ufunguo. Hapa tutaanza na swali liman hadha almiftahu, ni ufunguo wa nani huu? Ukapewa jina pa Ali. Hadha almiftahu lialiyin, ufunguo huu ni wa Ali. Vile vile katika maswali yote hapa tumepewa gari. Liman hadhihi sayyaratu, ni gari la nani hili? Hadhihi sayyaratu lilmudiri, hili gari ni la meneja. Liman hadhihi albaqara? Hadhihi albaqaratu lilfallahi, ng'ombe huyu ni wa mkulima. Liman hadhihi alhaqiba? Hadhihi alhaqibatu lilmudarrisi, begi hili ni la mwalimu. Liman hadha alkursiy? Hadha alkursiyu liammari, kiti hiki ni cha Ammar. Liman hadhihi dajjaja? Hadhihi dajjajatu libinti lfalahu, kwa maana kuku huyu ni wa binti wa mkulima. Liman hadhihi saa? Hadhihi saatu libni lmudir, saa hii ni ya mtoto wa meneja. Kimalizia na hapa, liman hadha albayt? Hadha albaytu litabibi, nyumba hii ni ya daktari. Liman hadhihi almil'aqa? Hadhihi almil'aqatu litalibi, kijiko hiki ni cha mwanafunzi. Kwa hiyo kazi inafanyika namna hiyo, na hizi kazi au haya mazoezi ni ya muhimu sababu inakuzoesha na pia inakufunza kutamka Kiarabu kwa wepesi, kujua namna ya kuuliza. Kama hapa unauliza vipi, unajibu vipi. Kwa hiyo ukiwa unafanya mazoezi sana, unarudia, inakaa kichwani. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa kama vile lugha sasa, kama Kiswahili, unakuwa unaweza kuuliza kwa uwepesi kwa Kiarabu bila hata kufikiria, sababu mtu akiongea Kiswahili hafikirii. Sasa hapa sasa hivi Kiarabu unafikiria nitauliza vipi, ila baadaye kufanya mazoezi sana unakuwa ufikirii tena, unakuwa tu unauliza. Kwa hiyo haya mazoezi ni ya muhimu sana, ndio maana kila zoezi lazima nilifundishe, siwaachii moja kwa moja mfanye, lazima niwafundishe kwa sababu ni ya muhimu, muyaelewe na myaweze kuyafanyia kazi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.